Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Karibu ndugu msikilizaji, ni siku nyingine tena katika usomaji wa magazeti leo ikiwa ni Septemba 28, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari ukurasa wa pili inayosema Watanzania milioni 7.9 wadaiwa wana maradhi ya moyo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Watanzania milioni 7.9 wadaiwa wana maradhi ya moyo. Habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa wa ndani wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari inayosema Tanzania Marekani za furahia matokeo chanya mpango wa lishe. Hiyo ni habari kuu. Tanzania na Marekani za furahia matokeo chanya mpango wa lishe. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani. Lakini MCD yaongeza ununuzi bidhaa za tiba kutoka viwanda vya ndani. MCD yaongeza ununuzi bidhaa za tiba kutoka viwanda vya ndani. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Pangua pangua ya Rais Samia muibua CAG mstaafu uto. Pangua pangua ya Rais Samia ya muibua CAG mstaafu uto. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna mkakati mzito wa TANESCO kukabili makali ya umeme. Mkakati mzito wa TANESCO kukabili makali ya umeme. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Kuna habari inayosema Mwinyi ahimiza kilimo hai kwa afya na utalii. Mwinyi ahimiza kilimo hai kwa afya na utalii. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa tatu wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari picha ikionekana kundi la Waislamu wakiwa wanapamba bendera za kusherehekea Maulid Day, siku ya mazazi ya Mtume kwa Waislamu, na hiyo ni habari na yenyewe inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye michezo gazeti la Nipashe linaandika Tanzania rasmi mwenyeji AFCON 2027. Tanzania rasmi mwenyeji AFCON 2027. Serikali yafurahishwa na kuanza ujenzi viwanja viwili Dodoma, Arusha na ukarabati mwingine. Serikali yafurahishwa kuanza ujenzi viwanja viwili Dodoma, Arusha na kukarabati vingine. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini Tanzania Gamondi aimarisha pumzi Yanga Robertinho kuwatumia Dynamo EFL. Gamondi kuimarisha pumzi Yanga Robertinho kuwatumia Dynamo EFL. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kwa kimataifa, Ten Hag ataka zaidi kwa Garnacho. Ten Hag ataka zaidi kwa Garnacho. Hao ni Manchester United. Sasa ni Ten Hag ataka zaidi kwa Garnacho. Hiyo ni habari kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi linaanza na habari ya ukurasa wa pili inayosema mageuzi ya kiuchumi yanukia kwa balozi za Tanzania nje. Mageuzi ya kiuchumi yanukia kwa balozi za Tanzania nje. Ushahidi wa mtoto uliomaliza baba aliyemuua mkewe. Ushahidi wa mtoto aliyemaliza baba aliyemuua mkewe. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini kuna habari inayosema safari ya Afrika Mashariki kuandaa AFCON. Hiyo ni habari imewekwa ukurasa wa mbele. Safari ya Afrika Mashariki kuandaa AFCON 2027. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 28. Serikali kuwalipa posho kuwalinda mashahidi mahakamani. Serikali kuwalipa posho na kuwalinda mashahidi mahakamani. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Makali ya mgao wa umeme. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Ni habari iliyochukua kurasa kwenye gazeti la Mwananchi ikisema makali ya mgao wa umeme miezi 6 kujifunga mkanda. Makali ya mgao wa umeme miezi 6 kujifunga mkanda. Huyo ni bosi mpya TANESCO asema kuna uhaba wa megawati 400. Kazi ya kukarabati miundombinu kukamilika Machi 2024. Ayatangaza mwelekeo mpya na mikakati akitaja bwawa la Mwalimu Nyerere. Huyo ni bosi mpya wa TANESCO baada ya kuondoka Marage Chande. Sasa bosi mpya aja na upungufu wa megawati ya umeme megawati 400. Asema ukamilifu wa miundombinu na ukarabati utamalizika 2024 Machi. Sasa hiyo ni miezi 6 ya kujifunga mkanda mgao wa umeme. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi.
Lakini tukiangazia gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo, na lenye linaandika ramani ya kidigitali utambuzi Angels yazinduliwa nchini. Ramani ya kidigitali utambuzi wa Angels yazinduliwa nchini. Tanzania, Kenya, Uganda mwenyeji AFCON 2027. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Lakini Kihenzile, ndege za utalii, hoteli za kisasa ndani ya bandari ya Dar es Salaam. Huyo ni Kihenzile asema ndege za utalii, hoteli za kisasa ndani ya bandari ya Dar es Salaam. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Asema ni mpango wa serikali kuja na mradi wa Dynamic Waterfront utakaowezesha ndege za watalii kutua bandarini. Huo ni mpango kabambe, na Kihenzile afafanua, asema ni mpango wa serikali kuja na mradi wa Dynamic Waterfront utakaowezesha ndege na watalii kutua kwenye bandari ya Dar es Salaam. Huu ni mradi mkubwa sana ndani ya gazeti lako la Mwanahabari kwa habari kwa kina. Lakini barabara app, hiyo ni serikali yazindua barabara app kuweka kisemeo cha mwananchi kuripoti hali ya barabara. Hiyo ni app ya mwananchi kusemeo cha mwananchi kuripoti hali ya barabara. Waziri Bashungwa asema mfumo utasaidia watumiaji kusimamia miundombinu ya barabara kwa kutoa taarifa sahihi. Miongoni mwa taarifa hizo ikiwemo barabara kujifunga, daraja, kalvati, mashimo hatarishi na kuhujuma katika miundombinu ya barabara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele, na ni habari kubwa inayochukua nafasi ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Hiyo ni kisemeo kinaitwa Barabara App ambacho mwananchi atatoa taarifa kutokana na miundombinu, hujuma, uharibifu, mashimo ndani ya barabara nchini Tanzania. Waziri Bashungwa azindua app hiyo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari linaandika Simba waenda mafichoni kujiandaa kuikabili Power Dynamo. Hao ni Simba Sport Club wakali wa Msimbazi waenda mafichoni kuwakabili Power Dynamo. Al Merrikh watu wa daa kuivaa Yanga. Hao ni Al Merrikh sasa kutua daa kuivaa Yanga. Lakini Mbwana Samatta akumbukwa KRC Genk ya Ubelgiji. Huyo ni striker Mbwana Ali Samatta akumbukwa KRC Genk ya Ubelgiji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwenye kurasa za mbele inaandika Kihenzile ndege ya kitalii kutua bandari ya Dar es Salaam. Huu ni utalii, ndege kutua ndani ya bandari ya Dar es Salaam. Huu ni mpango mkubwa, mradi mkubwa wa serikali ya Tanzania. Sasa ndege za kitalii kutengewa mahala ya kutua kwenye bandari ya Dar es Salaam. Lakini serikali yaja na barabara hapo kukusanya taarifa za ubovu wa barabara. Huyo ni Bashungwa. Serikali yaja na barabara hapo kukusanya taarifa za ubovu wa barabara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge, inaendelea ukurasa wa 3. Lakini Biteko, tutasimamia agizo la serikali Samia upatikanaji wa umeme. Huyo ni naibu waziri mkuu Biteko asema tutasimamia agizo la Rais Samia upatikanaji wa umeme. Asema rais anataka wananchi wafikiwe na umeme ili usaidie kuboresha huduma za kuchangia shughuli za kiuchumi. Awasha umeme katika vijiji Mubaba na Nyantakara vilivyopo wilaya ya Biharamulo. Wananchi watakiwa kulinda, kukemea watu wanaoiba miundombinu ya umeme ikiwemo nguzo, mafuta ya transformer. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4, ni habari kubwa. Huyo ni Biteko, naibu waziri mkuu, anasema tutasimamia agizo la Rais Samia upatikanaji wa umeme. Lakini Tanzania yaandika historia wenyeji AFCON 2027. Rais Samia aishukuru CAF kuzichagua nchi tatu kuwa wenyeji wa michuano hiyo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye michezo, gazeti la Wamachinga linaandika Jean Baleke ahidi kuendelea kufunga. Jean Baleke ahidi kuendelea kufunga. Tanzania, Kenya, Uganda wenyeji wa AFCON 2027. Hiyo ni habari kuu kwenye gazeti lako la Wamachinga. Gamondi andaa silaha mpya dhidi ya Al Merrikh. Gamondi andaa silaha mpya dhidi ya Al Merrikh. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Yetu nayo naandika AFCON Tanzania kuandaa AFCON 2027. Lakini ndege za kitalii kutua baharini. Ndege za kitalii kutua bandari ya Dar es Salaam. Bashungwa, wananchi tumieni barabara hapo kutoa taarifa. Hiyo nao ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. TARURA Morogoro kupunguza kero ya usafirishaji kwa wananchi. Hao ni TARURA mkoa wa Morogoro kupunguza kero ya usafiri kwa wananchi. Lakini MCD yajivunia kuimarika upatikanaji wa bidhaa za afya. Hawa ni Medical Store Department yajivunia kuimarika upatikanaji wa bidhaa za afya. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Tanzania Yetu, tuangalie sasa gazeti lako la Mwanaspoti linaanza kuandika gofu ndani ya Mwanaspoti. Hiyo ni habari kubwa, inasema gofu ndani ya Mwanaspoti, vijana ya beba ndoo RBA, vijana beba ndoo RBA. Lakini United ngoma ngumu. Hiyo ni kimataifa, Man United ngoma ngumu. Lakini Brazil aitisha kikao cha mastaa. Huyu ni Roberto Rivera, Robertinho aitisha kikao cha mastaa akiwahi Dynamo Chamazi ampa Baleke mabao 20. Gamondi Skudu wana jambo lao. Gamondi Skudu wana jambo lao. Msauzi afunguka asema sasa kazi ndo inaanza. Huyu ni Skudu Makudubela na Gamondi wana jambo lao. Lakini kuna habari picha ikionyesha uwanja Benjamin William Mkapa ukiwa umebeba kombe la mataifa Afrika. Nasema hili ni letu. Hili ni letu baada ya Tanzania kupewa uandaaji wa kombe la mataifa barani Afrika. Sasa ni Tanzania, Kenya na Uganda kufuzu kuandaa AFCON 2027. Hicho ni kivumbi 2027 katika nchi tatu za East Africa kuandaa kombe la mataifa Afrika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Na tukiachana na Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo. Linaanza na habari ya kusema makusanyo ya kodi yazidi kupaa TRA. Makusanyo ya kodi yazidi kupaa TRA. Umeme sio anasa, ni hitaji la lazima. Huyo ni Biteko. Samia aweka rekodi utalii. Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kufanya Royal Tour, sasa aweka rekodi ya watalii baada ya watalii kumiminika na kuingiza dola bilioni 2.99. Ni matokeo mazuri ya filamu ya Royal Tour. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini TANESCO watangaza upungufu wa umeme. Hiyo ni megawati 400 ambazo zimepungua. Bosi mpya wa TANESCO azitolewa ufafanuzi. Medical Store Department MCD yaweka historia maono ya Rais Samia. Lakini Msomera kujengwa nyumba 5000. Msomera kujengwa nyumba 5000, ujenzi kuanza rasmi Oktoba mosi 2023. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za gazeti Tanzania Leo kwenye michezo linaandika Simba ipania Power Dynamo Jumapili, lakini hii imeenda Afrika Mashariki mwenyeji AFCON 2027. Dr. Samia apongeza na atoa agizo. Jemedali ala shavu Taswa. Huyu ni Jemedali Saidi mchambuzi ala shavu Taswa. Lakini hatimaye Chelsea yapata udhamini. Hatimaye Chelsea yapata udhamini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Dira ya Tanzania na lenyewe linaandika BAKWATA Ilala wachangia chupa 400 za damu sikukuu ya Maulidi. BAKWATA Ilala wachangia chupa 400 za damu sikukuu ya Maulidi. TRA yakutana na walipa kodi wakubwa, yasema makusanyo ya kodi yameongezeka. Lakini bado kilomita 51 kuiunganisha Tabora Kigoma kwa lami. Bado kilomita 51 kuiunganisha Tabora Kigoma kwa lami. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Dira lenyewe kwenye michezo linaandika Tanzania, Kenya, Uganda mwenyeji AFCON. Hii ni habari iliyotawala kwenye vyombo vingi, kwenye magazeti mingi nchini Tanzania. Ni habari ya AFCON 2027, sasa ni Tanzania, Kenya na Uganda. Simba ya kejeli sherehe za Yanga kuingia makundi. Simba za kejeli sherehe za Yanga kuingia makundi. Semaji la CAF lasema walishavuka level hiyo. Lakini bado kuna habari inayosema Xabi Alonso kubeba mkoba ya Ancelotti. Xabi Alonso kubeba mkoba ya Ancelotti. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira kwenye kurasa za mchezo. Lakini kwenye Majira linaandika umoja wa tafiti wataka tafiti kusaidia wananchi. Umoja wa tafiti kutaka tafiti kuwasaidia wananchi. Dr. Mpango uso kwa uso na asasi 12,000. Rais Samia kuandika rekodi ya Royal Tour. Sasa uwanja wa Kia kupokea watalii milioni 1 mara ya kwanza. Waziri Chande atangaza mkakati wa kuhudumia. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini bilioni 15 kunusuru wakazi wa mlimani Mwanza. TANESCO yaanika ukubwa wa tatizo la umeme nchini. MCD yaimarisha usambazaji wa bidhaa za afya nchini Tanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema wanawake wakimbiwa na ume zao kisa lambalamba. Wanawake wakimbiwa na waume kisa lambalamba. Hiyo ni habari ukurasa wa 9. Lakini kwenye michezo, gazeti la Majira linaandika Tanzania, Kenya, Uganda rasmi mwenyeji AFCON, shangwe la tawala ukumbini, Dynamo kupelekewa unyama mwingi Azam Complex na Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti la Habari Leo na lenyewe linaandika makaburi 280 yaandikishwa kuhamishwa Dar es Salaam. Mradi wa mawasiliano kata 1900 wafikia asilimia 90. Lakini Tanzania China zaimarisha ushirikiano, hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini bado kuna habari ya AFCON 2027, sasa ni Tanzania, Kenya na Uganda. Lakini TANESCO yajiwekea kitanzi hadi Machi 2024. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, na habari kubwa kwenye michezo pia ni bado ni AFCON 2027 ni Kenya, Uganda na Tanzania. Lakini kwenye burudani, Mona Lisa awashika mkono wanawake. Hiyo ni habari ukurasa wa 21, Mona Lisa awashika mkono wanawake. Lakini kuna habari kubwa inayosema Samia aipongeza Twiga Stars. Samia aipongeza Twiga Stars. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Uelekeo asubuhi hii na lenyewe linaandika Samia atenga mabilioni kulipa mkandarasi wa ndani na nje, ataka makandarasi wazawa kuongezeka. Lakini majaribio SGR sasa Desemba. Hii ni SGR, reli treni mpya za kutumia umeme, majaribio ni Desemba. Lakini aomba bustani ya Faru ianzishwe. Huyo ni Rais Samia asema aomba bustani ya Faru ianzishwe, wanaokwamisha wawekezaji kukiona. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Jerry Silaa agiza mradi wa kutatua migogoro ya ardhi. Jerry Silaa agiza mradi wa kutatua migogoro ya ardhi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Uelekeo linaandika michuano ya wavu Nyerere kuzinduliwa leo. Karia alia historia yaandikwa. Huo ni uandaaji wa AFCON 2027. Karia atoa machozi na historia Tanzania yaandikwa. Mama kama kawaida. Huyu ni Rais Samia Suluhu ndani ya gazeti lako la Uelekeo. Simba timu la kafu. Aziz Ki afunguka. Ni kuelekea Aziz Ki Day baada ya Young Africans kuipanga mechi ya Yanga dhidi ya Al Merreikh ni siku ya Aziz Ki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Uelekeo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini